Naam, hujambo na karibu mtazamaji wangu wa Third Day Show. Natumai ubuheri wa afya na mwenye furaha riboribo. Mimi nipo mzima, shukran kwa Mwenyezi Mungu. Habari zinazogonga vichwa na ofisi ya wanahabari ni kuwa mwanamuziki award winner 2024-2025 Kalenjin Music Festival, yaani Vicky Brilliance, ameweza kuachilia taarifa zenye uzito na kuhusunisha kuhusu ndoa yake na mumewe kwa mitandao ya kijamii. Vicky Brilliance amemshutumu mumeo kwa makosa mengi ikiwemo: moja, mumeo anapunja pesa zake Vicky Brilliance na wanawake wengine. Isitoshe, anashiriki tendo la ndoa nje ya ndoa yao. Pili, Vicky Brilliance anasema kuwa mumeo yuko na hulka au tabia ya kumcharaza mwanambee au kifungua mimba kwa jina Wayne mithili ya mbwa. Hii ni kwa sababu mumeo wa sasa si baba yake halisi au biologically. Usipanduke nikupe uhondo mzima. Vicky Brilliance ni mwanamuziki kabila ya Wakalenjin ambaye amefuma sana kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Nyimbo alizoachilia mwanadada huyu ni ikiwemo Wa Baba Kone, Niliguziwa Murima, na hivi majuzi ameachilia bonge la nyimbo Omiseni inayofanya vyema mitandao ya YouTube. Pili, Vicky Brilliance ni mama wa watoto wawili na mke wa mumeo anayetambulika katika mitandao ya kijamii kama Baba Boys na anayeaminika kuwa mwanajeshi yaani KDF. Vicky Brilliance alioleka akiwa na mtoto mmoja, hivyo basi vijana hawa wawili si wa mume wake Vicky Brilliance. Inaaminika kuwa Mama Wayne au Vicky Brilliance aliwahi kuwa mpenzi wa producer za nyimbo DJ Weso, hivyo kumpa mimba mwanadada huyu. Walipokosana na DJ Weso kimapenzi, Baba Boys hakusita, ni kama alielewa fika kuwa chelewa chelewa utapata mwana si wako. Hakukawia sana, hawa wawili wakawa wapenzi wa kupigiwa mfano, wakawa wanafurahia maisha na Baba Boys akawa anachota maji kisimani asubuhi na mapema kabla Bwana Shamsi kubasua matlai. Haikupita muda mrefu, mtoto wa pili akabisha hodi na akapokelewa vyema. Hivyo basi mtoto wa pili ni wake Baba Boys. Vicky Brilliance akawa anaendelea na kazi ya usanii huku akitunza familia yake ndogo ambayo haikuwa na rapsha wala rangaito yoyote. Midundo na nyimbo za kusisimua zikawa zinaachiliwa, kabila ya Wakalenjin ikawa inafurahia kazi yake bila kusahau familia yao ambayo hawakuwa na tabia za clout chasing kama familia nyinginezo. Ilipofika uchaguzi ya Kalenjin Music Festival, watu walimsifia na kumchagua Vicky Brilliance awe wa kwanza. Akajinyakulia na kujishindia zaidi ya shilingi milioni 1.9. Lakini I say, sijui nisemeje. Mgema akisifiwa, je, tembo hulitia maji? Au maskini akipata makalio huliambwata? Baada ya kushinda ile kitita cha pesa, maneno yakaanza kwenda vyongo, segemnege, kila mmoja akawa anaonyesha dalili ya kiburi. Basi kama mama mwenye nyumba, Vicky Brilliance akawa anafunika haya mambo, lakini inasemekana kuwa sikio la kufa halisikii dawa. Bwanake akawa anamumunya zile pesa alizopata Vicky Brilliance na wanawake wengine bila kuzaza tunda la kati. Nyumbani akawa anamcharaza mtoto wao mkubwa kwa kuwa yeye si baba yake halisi. Haya mambo yakamfika mwanadada wetu koo na kupasua mbarika angalau kupata wosia. Akapost pale WhatsApp yake kuhusu mvutano huu, lakini baadaye akafuta Yale chapisho na kusema kuwa WhatsApp yake ilikuwa hacked, lakini baadaye akasema liwe liwalo, nyumba hii inateketea, nipo ready kufanya interview kuhusu mateso ninayopokea kutoka kwa mume wangu. Sitaki kuwa mnafiki, jumba bofu kuniangukia. Baba Boys hakuachwa nyuma, alijitokeza na kusema kuwa mwenye kisima hapangi foleni. Hii ikiwa na maana kuwa DJ Weso amekuwa akifakamia tunda la kati bila huruma. Anaongeza na kusema kuwa wale wote ambao wanafanya kazi na mkewe ni kama wanajua haya mambo, lakini usimtarajie fisi akupe mfupa, achilia mbali mnofu. Ngoma aliyoachilia Vicky Brilliance juzi, vixen wake ni aliyekuwa mpenzi wake, na nyimbo yenyewe ikawa na mstari unaosema na kumiss, I miss the love you had. Je, mtazamaji wangu, nani yupo na makosa? Wewe una maoni yepi kuhusu haya? Je, ndoa litasimama au la? Basi bila kuchukua muda mwingi sana, naomba kutamatisha pale. Tafadhali subscribe, like, comment and even share this video. Iwapo ni mara yako ya kwanza kukua katika chaneli hii ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Muwe na siku njema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Asanteni.
Abirchi ale akilion 20 minutes. Kolenchon kang'et komomoe inyon naogopa kushoot video kama huko. Ale hata mishuteni komami. Akoleyon video vixen ko jamaa kikole kikure nee weri. Akoleyon kimi akot Kevo Misinget ak ng'o. Akoleyon video vixen ko kibore nee we. Ko kongomong video koleyon korong video vixen ko jamaa kibore Kilichi ale ko nani ama Kilichi. Ale sawa. Text a friend of mine akole, "Bro, you were there in the video. Nani huyo vixen?" Koleyon ni Weso. Ayokyi screen Mama Winnie ale ni yeye. Kokokwa amany tu mamanya mwon ki en yon ko mami konyun ameshatoka. Anaishi Bomet. Kokakomi Bomet. Alenji Mama Winnie surely yani kochop kouni, what is happening? Kokanam any anai ale kokamong video any kokaker biik any akilechon, "Bro, what is happening?" Ko yani kalyan ireyu ngamun kianai watu yani the story behind ko kimatome because kila mtu ako na past. So kanai kokabare ki bro hata ot bichon anai ale mi murenik advert ne zamani lenchon kitalion ako kainai ile this video vixen ak komi kouni. Mama Winnie nikamuuliza, "Huyu ni nani? Huyu jamaa ni nani?" Kosirwan koleyon ni yeye. Aya, koleyon noton koleyon ni yeye, lakini nimeenda. Matin ine amwa ng'alek chechang bro, lakini that day ko kiit Mama Winnie betut nekile video ko alifika saa 6 usiku. Kekas? O makosa ne kelil ak friends ala ne ak video ne, lakini ki kounye kolyo any kole kalyan video vixen ako vixen tam kele video mi ako mami betuno video sasa chekelil kwani nata nono. Ako kira pole ale kalyan ale korotwo au.